Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Nicole Joyberry. Naona bwana Nicole ameamua kumjibu
Yep.
Irene Uwoya.
Kumbe anaitwa Nicole Joyce Bell.
Acha kabisa, acha kabisa.
Hatari mno. Mi nilikuwa na wasiwasi, nasema huyu mwanamke anaweza kawa ndo mwanamke ambaye kwa Tanzania anaongoza kwa pesa kuliko mwanamke yeyote.
Kwanza kuna video nyingine tena hapa amepost ameshikilia madola. Alafu anasema kwamba wacha kuharasi watu kwenye mitandao ya kijamii na kuwabulu ovyo ovyo.
Watu. Nani huyo? Huenda anaambiwa hata Irene Uwoya labda.
Anamwambia Aristote
Okay.
kwamba endapo utanibulu mimi nitakuharasi kwenye most illegal way but it's cool.
Okay. Ndiyo kufunga. Huyu ana mitikasi ambazo akiwa analima mpunga na mchele, hela yake anayoingiza ni ndefu sana. Huyu mdada ni afu ukiangalia mitikasi zake utasikia yuko wapi, nchi za watu. Anakula maisha na enjoy.
Nasema huyu ni mlima mchele.
Mlima mchele na mpunga. Ogopa sana. Joyce ni hatari. Nicole ni hatari.
Sasa jamani, hebu tuangalie kwanza hapo video ambayo ameweza kuposti hapo.
Stop harassing people. Stop harassing people. Bullshit. Stop harassing people. Stop harassing people. Bullshit.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia, unaweza kuona pia kuna picha hapo tumeweza kukuwekea imeandikwa Nicole Joyce Bell. Nicole Joyce Bell, alafu na matakataka mengine. Irene Uwoya.
Irene Uwoya zile sio tu hela tule. Usema tu hana mpambe. Yaani mdada akipata mpambe itakuwa ni hatari.
Ya, mwanangu dola 100 100.
Dola mia mia hizo ya. Hakuna nini. No fake detail here. Yaani ni vya moto tu. Yaani hapa mdada ni hatari sana. Kimikie cha Mashamshamu alisema kwamba aliulizwa akaambiwa kwamba kwenye pochi yako na shilingi ngapi? Akasema natembeaga na milioni 5. Akatoa kweli milioni 5 hizi hapa, kina Juma Lokole akaanza kuhesabu. Huyu mwanamke ni hatari. Sema tu ni kwamba alitoa pale pale ya Juma Lokole akaanza na Dida akaanza kuhesabu milioni 5.
Alizitoa pale pale.
Akasema yeye, akamwambia hii pochi shilingi ngapi? Akasema hii pochi ni hela kadhaa, nimenunua pesa mingi. Ogopa sana mtu kama huyo. Ogopa sana. Nicole ndo anasema kwamba mimi anaweza kuwa ndo mwanamke ambaye ana pesa mingi. Sema tu ni kwamba halipendi kujionyesha. Unakuta na mabilioni ili hata kwenye akaunti yake. Ni hatari huyu mwanamke. Namuogopa sana mimi. Anaweza kanifunga huyu. Na nistoke.
Mimi hamna.
Anaweza kanifunga mimi nistoke kabisa. Yuko vizuri sana mwanamke. Sema tu ni kwamba hana wapambe. Akikubali naye kuwa na machawa, basi angekuwa ameshajulikana kwamba huyu mwanamke ni hatari kubwa. No one like you. Hakuna kama wewe.
Anasema kwamba I could spell, naweza nikaspell, nakosa muda, akaweka kwenye mabano kwamba naweza nikaandika hili neno, nakosa muda wa kupiga picha za kuwakera.
Sawa?
Kwamba I could spell, nakosa muda wa kupiga picha kuwakera cause I'm busy, booked, young and getting the bag, but it's cool.
Yaani hana muda tu wa kupiga picha za kwa kila. Kumbe anamuona Irene Uwoya anavyoposti.
Yani anasema hivi I could spell kwamba naweza nikaandika sentensi hii kwa pesa, kwamba nakosa muda wa kupiga picha za kuwakera cause I'm busy, booked, young and getting the bag, but it's cool.
Anaweza kwa pesa. Sawa? Hatari sana. Ogopa.
Alafu akaandika hashtag money message,
Ni hatari. Ni
kwamba hii inaweza, hii message hii nikaiandika kwa pesa.
Dakika zero, dola elfu kumi kumi. Dola mia mia za kutosha pale unapanga. Mwanamke yuko vizuri sana huyu. Nicole sio mchezo. Mheshimu. Yaani ukimwona ukisikia tu jina Nicole Joyce Bell. Tamka kwa heshima Nicole Joyce Bell.
Huyu hapa akaja akasema wasamee sasa, wasamee sasa, rudi kwenye shughuli zako za kila siku, wamesha kunyoshea mikono.
Wameshajua kwamba wewe Nicole ni hatari. Haumwa lakini hawakuongelei. Wanaongelea wakina Irene Uwoya wana pesa. Kina Wolper wana pesa lakini Nicole yuko busy anaingiza mabegi ya kutosha. Kwamba yuko booked yeye.
Huyu anasema kwamba samahani, Samani, lakini tunaomba umchangie dada Wema apate gari ya kwake.
Hatari.
Sasa kwamba hivyo wewe kichaa nini? Unadhani wenye shida duniani ni wachache? Hawaishi ni kwamba ni wachache, hawaishi. Ni bora tu mtu uishi kivyako vyako. Ukisema umsaidie huyu ataibuka na mwingine tena mwenye kubwa zaidi. Anasema tuliza p.
Kwa maana yake wenye shida Lakini hao wachache huyo mmoja anajitokeza unamsaidia kwa kiwango chako ambacho umebarikiwa na Mwenyezi Mungu.
Kwamba wenye shida si wachache. Kweli.
Useme kwamba eti mimi sisaidii mtu kwa sababu wenye shida ni wengi, maana yake unakuwa na roho mbaya. Akija mmoja namsaidia. Wakiambiana wengine naambia jamani mimi niko vibaya leo, labda chukue hapa 2000 ukale hivyo. Umesaidia na hiyo akuwepo nayo.
Wasa kwamba mambo ya range. Wasa kwamba mambo ya Uber.
Sisi tunamiliki range.
Sasa kwamba hii nchi bwana ni ngumu sana. Hakuna kusemana sasa. Hakuna kusemana sasa hivi. Kwa sababu kwamba yani mtu ukisemwa tu unaangua kilio, nchi nzima itajua. Na kwamba na alimsema atasimangwa mpaka atafuta akaunti yake ya Insta. Yao mwingine akaja akasema kwamba hivi jina lako ni refu kuliko Irene eh?
Irene Uwoya.
Ndefu sana.
Ndefu.
Kwa sababu kwamba Irene aliandika Uwoya, ila boss Nicole kaandika hadi jina la ukoo.
Nicole. Kwamba alishia tu Irene Uwoya. Lakini bado alikuwa pale, alikuwa na vipesa vingine pale angeweza kusambaza tena kaandika zaidi na majina hata matatu manne.
Sasa ili limesambaza mengine.
Mengine yako pale dola 100 100.
Alafu ikaandika
Nijaribu kuhesabu zile pesa zikawa ni nyingi sana, nikaishia njiani nikasema nisijisumbue tu kichwa kinaanza kuuma kwa pesa za watu. Ya nini yote haya?
Kwa sababu kwamba sawa bana, tunyanyaseni tu, mnatutoa mate kila wakati, haina shida. Kwa sababu kwamba uchizi hujaponaga tu au umeacha zile dawa zako dada. Kwa sababu kwamba hatari iko kwamba hatari iko huku na sio kule. Dada la dada umetisha sana. Hatari iko huku, hatari iko huku na sio kule.
Niko. Okay. Okay, iko huku.
Hatari iko huku na sio kule.
Sawa.
Yawa mwingine anasema kwamba ndo maana tunajiua.
Kwa msongo wa mawazo. Mtu anamiliki, yani anamiliki hiyo dola 100 100 kama 10,000 hivi.
Anasema kwamba NICOLE JOBELY, mdada mdogo tajiri alafu hata vimbi.
Tayari.
Asante kwa kutukumbusha kuwa kuna nyinyi alafu havimbi. Kwamba kuwa kuna nyinyi alafu hamvimbi. God bless you always.
Mtu mwenye pesa yake.
Kwamba asante kwa kukumbusha watu kwamba mpo nyinyi hamvimbi.
Wenye pesa lakini hatuvimbi. Hata limzidi hata Mondi hela ili mama ili je leo limeneja hata la Harmonize. Dada yuko poa sana. Pesa kila siku anazo kwenye pochi.
Sasa kwamba tumekosa sana, ndio maana tunakuomba Mama Nicole, wewe ni mwenye hela tajiri, utuungie basi tununue hata gari kwa last born wa Tanzania.
Tumekosa sana.
Tumekosa sana.
Tusamee.
Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.